Kaunti zote za Kenya, mtanipea nafasi hiyo?
Mtazamaji, ni habari njema kwa Fred Matiang'i baada ya kinara wa DCP Bwana Rigathi Gachagua kuweza kusema kwamba yupo tayari kushirikiana naye chini ya mrengo wa Jubilee ili kuweza kumbandua Rais William Ruto mwaka wa 2027. Mtazamaji, the Wantam movement is coming into a reality. Na mtazamaji, nikisema haya namaanisha nini? Karibu, hapa ni Tany Digital. Iwapo ni mara yako ya kwanza mtazamaji, jiunge nasi kwa kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe. Fred Matiang'i ambaye ni mgombea wa kiti cha urais mwaka 2027, kuna habari ambazo mtazamaji zimeweza kuchipuka na hivyo basi zimekuwa tisho kwake Rais William Ruto. Mpenzi mtazamaji, Bwana Matiang'i alirudi Marekani baada ya muda mfupi wa kuja Kenya na kuweza kutangaza wazi azma yake kama rais wa sita ama azma ya kuwania kiti cha urais katika nchi tukufu ya Kenya. Na mtazamaji, baada ya hayo, kinara wa chama kipya cha DCP akasema yupo tayari kuweza kuungana na Fred Matiang'i ili kuweza kumbandua William Ruto. Na mtazamaji, kabla nikueleze ni habari gani hizi ambazo zimeweza kuchipuka na ambazo zimekuwa tisho kwake Rais William Ruto, mtazamaji, iwapo ni mara yako ya kwanza, ungana nasi kwa kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe. Na kwa wale wanaozidi kujumuika nasi, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Mtazamaji, Bwana Fred Matiang'i ama ni takriban mwezi mmoja tangu Matiang'i alipowasili kutoka Marekani, na fahamu kwamba kabla ya Bwana Matiang'i kuweza kuwasili nchini alikuwa akifanya kazi katika shirika la World Bank, na hivyo basi akaweza kusema kwamba ameweza kuresign ili aweze kuwa na azma moja, na azma hiyo ni ya kumng'atua Rais William Ruto ifikapo mwaka 2027. Fahamu kwamba mtazamaji, ni wazi kwamba Matiang'i is a presidential candidate and the same time Matiang'i is a professional. Fahamu kwamba licha ya Matiang'i kuweza kuwa na umaarufu mkubwa nchini, kazi yake inajulikana, na hivyo basi huenda akampiku Rais William Ruto. Mtazamaji, ni sababu gani hizi ambazo zitamfanya Bwana Matiang'i kuweza kumpiku adui ambaye ni Rais William Ruto? Fahamu kwamba the Wantam movement has one enemy and the enemy is William Samoei Ruto. Mtazamaji, aliyekuwa rais wa nne wa nchi tukufu ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta ameweza kusema kwamba yeye yupo upande wa Matiang'i. Baadhi ya viongozi asilimia kubwa katika eneo la Mt Kenya wako upande wa Fred Matiang'i. Gachagua ambaye pia ni adui mkubwa wa Rais William Ruto aliweza kusema kwamba yupo tayari kushirikiana na Matiang'i ili kuweza kumbandua Rais William Ruto ifikapo mwaka 2027. Fahamu kwamba Bwana Matiang'i anazidi kuendeleza kampeni zake katika maeneo ya Marekani, huku video ambayo mtazamaji ikisambaa mtandaoni ikionyesha jinsi ambavyo Bwana Matiang'i anashauriana na Wakenya walio katika maeneo ya diaspora, jambo ambalo mtazamaji ni added advantage, semekana kwamba hao ndio watu ambao huweza kudecide ni nani wanachagua hapa nchini. Na mtazamaji, Matiang'i ameanza kujipanga mapema zaidi. Fahamu kwamba kuna video ambayo inasambaa mitandaoni ikionyesha magari ya kifahari pamoja na malori ya kampeni ambayo mtazamaji yameweza kuwa branded na chama cha Jubilee.
Jambo ambalo mpenzi mtazamaji linazidi kumpa Bwana Ruto kibaridi. Fahamu kwamba siku baada ya nyingine Bwana Matiang'i anazidi kupata umaarufu, huku kulingana na historia ya Kenya, Bwana Matiang'i ni kiongozi ambaye ameenziwa na ni kiongozi ambaye anaheshimika vikali zaidi, si katika nchi ya Kenya peke yake bali katika mataifa ya kigeni. Fahamu kwamba mpenzi mtazamaji, Rais William Ruto pia yeye anazidi kupasha moto kampeni zake mwaka 2027. Kwa upande mwingine, ni support gani ambayo Bwana Matiang'i ataweza kuhitaji ili aweze kumpiku adui ambaye ni Rais William Ruto katika kinyang'anyiro cha mwaka wa 2027? Fahamu kwamba mtazamaji, Mt Kenya ni one of those regions, ama ni mojawapo ya maeneo ambayo yaliweza kumpa Rais William Ruto kura nyingi zaidi, na ni mojawapo ya maeneo ambayo yanaheshimika ikifika ni wakati wa kura. Upande mwingine ni upande wa Nyanza. Fahamu kwamba Nyanza iko na 1 the Kurias, number 2 the Luo Nyanza, number 3 the Gusii Nation. Na mtazamaji, the Gusii Nation waliweza kuitikia wito na kusema kwamba kiongozi ni mmoja ifikapo mwaka 2027 na si mwingine bali ni Bwana Fred Matiang'i. Tunaona kwamba seneta wa kaunti ya Kisii Bwana Onyonka aliweza kusema waziwazi kwamba yeye ana support Fred Matiang'i. Viongozi wengi mtazamaji hapa nchini waliweza kusema kwamba mwaka 2027 kura zao zitakuwa kwa Bwana Fred Matiang'i. Na mtazamaji, ni nafuu ama ni it's better for Matiang'i, kwani huenda mwaka 2027 Bwana Raila Odinga akakosa kuwa katika kinyang'anyiro cha urais. Miaka inazidi kusonga na mtazamaji, tangu mwaka 2002 Bwana Raila Odinga amekuwa akiulizia kura za urais na mtazamaji amekuwa akifeli. Na mwaka 2027 kulingana na wale wachanganuzi wa masuala ya kisiasa wanaofahamu mengi, wameweza kudokeza kwamba huenda Bwana Raila Odinga akaweza kupumzika. Na hivyo basi swali ni je, Raila Odinga ataweza kumpa msaada wa kisiasa Bwana Ruto ambaye kwa sasa hivi ndiye rafiki wa karibu, ama ataweza kujisimamia kivyake? Mtazamaji, hakuna aliye na jibu kwa sasa hivi. Mtazamaji, ni jambo ambalo Wakenya bado wanazidi kujiuliza maswali, huku wakisema kwamba Raila Odinga ambaye alikuwa kinara wa upinzani kwa miaka mingi zaidi, inafikaje wakati anajiunga na serikali, na wakati huu ndio wakati ambao Wakenya wanamhitaji zaidi kiongozi huyu. Fahamu kwamba mtazamaji, tangu mwaka 2022 ambapo chama cha UDA kilitoa usukani ili kuweza kuongoza taifa chini ya uongozi wake Rais William Ruto na naibu wake ambaye ni Rigathi Gachagua. Mtazamaji, Wakenya wamekuwa wakilalamika kwamba hakuna maendeleo ambayo yanazidi kuonekana siku baada ya nyingine. Kilicho ama wale hustlers, kile kidogo walicho nacho kinachukuliwa kwa kulipa taxes, kinachukuliwa kwa kuweza kulipa bima ambazo hazijulikani ni za nini. Lakini mtazamaji, miaka michache ili kura za mwaka 2027 ziwadie, tumeanza kuona kwamba kuna maendeleo kidogo ambayo serikali inazidi kufanya, jambo ambalo limeweza kukashifiwa zaidi, huku wengi wakisema kwamba Rais William Ruto alikuwa wapi muda huo ambao Wakenya walikuwa wanamuhitaji zaidi. Kwa upande mwingine, wachanganuzi wa masuala ya kisiasa wamesema kwamba huenda mwaka 2027 kukakuwa na mchanganyiko mkubwa zaidi wa kisiasa. Fahamu kwamba kama kawaida wagombea wa rais huwa sita na kwa sasa hivi hawajulikani. Adui mkubwa ni Rais William Ruto. Upande wa upinzani kuna Rigathi Gachagua na mtazamaji, kuna the new candidate ambaye ni Bwana Fred Matiang'i. Je, utakuwa kwa upande gani? Fahamu kwamba mtazamaji, hapa ni Tany Digital. Tunakupa uchanganuzi wa kina masuala ya kisiasa. Cha muhimu, jiunge nasi ili uweze kupata uhondo kamili. Hapa ni zaidi ya maabara ya uchanganuzi na utetezi wa Wakenya, mahali ambapo mtazamaji tunakupa habari za kuaminika na habari tendeti. Cha muhimu mtazamaji ni wewe uweze kujiunga nasi. Shukran.